Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Lakini katika swala hili nikijaribu kumtafuta mtu ambaye anahusika simuoni zaidi yako wewe. Na kuomba uniambie kama wewe ndio umefanya hichi kitu.
Nisikilize baba, sawa?
Kumbuka wewe ni mpenzi wangu. Yaani wenzangu wote wamekuja pale na watu wao, wamependeza. Mimi tu.
Kwa hiyo ukikuta kitu kiko mlangoni
Wewe msichana wewe. Wewe msichana wewe. Narudia, wewe msichana wewe.
No, you can't touch it. Ni ya nani?
Nimekuandalia kahawa kidogo.
Asante.
Vipi lakini mambo yako yanasemaje? Nakuuliza au hujanisikia?
Sijaelewa swali, ndio maana nimekaa kimya.
Okay. Na kwa nini ulienda kwenye party bila kuniambia twende wote? Nimeuliza tu lakini.
Kama na kumbukumbu nzuri, nafikiri Shakila alikuwepo hapa, si ndio? Yaani kama kumbukumbu zangu hazinitupi sana, Shakila alikuwepo hapa.
Okay. Dana, najua hili swala la Shakila linakuumiza sana. Na nafahamu vizuri sana. Lakini Diana, naomba tusiwe tunafikia huko. Kwa sababu hata kama ukiniambia habari za Shakila, sidhani kama ndio suluhisho. Diana, moyo wangu uliamua kuwa na wewe. Na nilivyoamua kuwa na wewe nilizamilia.
Baby, nakwambia kila siku hii kucha uikate. Kwani hutaki kuikata?
Mimi nikulaumu wewe. Kwa sababu
Mimi hata nikikuvizia umelala, hutaki niikate.
Okay, nitaikata. Hamna tatizo.
Baby.
Vipi?
Mbona umenitizama hivyo?
Hano, kwa sababu tumekaa ndani unasema oh, twende nje nikwambie. Sasa nimefika hapa nashangaa tumekaa kimya karibia nusu saa, hujaniambia chochote.
Yangu ni nje kuna. Sasa tunapunga upepo kwanza. Ndani joto.
Okay, basi tuendelee kupunga upepo.
Sasa tunapunga upepo huko unanisikiliza. Sasa nimekuita hapa, unajua hata nataka nini.
Okay, mimi nakusikiliza.
Baby, nilikuwa naomba niende kule kwa sister nikakae naye hata siku mbili tatu, yani yuko bored afu ana mawazo, unajua. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikae at least nikamchangamshe changamshe, akiwa fresh mimi narudi.
Sawa. Kweli, lakini kwa Yule si anaishi na mpenzi wake yule. Eh?
Lakini nini baby, sinarudi. Sawa, anaishi na mpenzi wake mpaka mimi nakwambia kwamba ana mawazo. Jue kuna kitu.
Mimi ninavyojua kwamba mtu ukiwa na mawazo anayekuliwaza ni mtu wako wa karibu. Na mtu wako wa karibu ni mpenzi. So how can you? Yaani wewe, yaani tena jinsia ya kike. Ina maana unajua mke anapozwa na mume, mume anapozwa na mke. Sasa wewe unaanzaje kumpoza dada yako?
Unanitusi.
Na hakuna hata sehemu moja ama mtu yoyote mimi ananilazimisha kuwa na wewe. Actually najua ni vigumu sana kuelewa hisia zangu kwa nini zinakuwa hivi juu yako. Diana, value yako katika nafsi yangu ikipotea, nisipoweza kuiona kama ninavyotegemea, sidhani kama nitaishi vizuri katika uso wa dunia hii. Na najua ni vigumu wewe kunielewa hilo kwa sababu tu ya Shakila. Ningeweza kukupa hata nafsi yangu ama kukufungulia moyo wangu uone namna gani ambavyo Diana ninavyokuwa na mema, ninavyokusudia mema juu ya maisha yetu. Lakini najua hauwezi kuniamini kwa sababu jambo lilipofikia, wakati tulionao na nafasi ambayo tulionao kwa sasa hivi, ni vigumu kuwa na imani na mimi.
Umemaliza?
Siwezi kumaliza. Ni bora hata uniambie nimemaliza, lakini napoelekea sasa hivi Diana, hapa tulipofikia sio sahihi. Kwa mantiki ya kuona kwamba mimi nakunyanyasa, kwa mantiki ya kuona kwamba nakuwa sikutendei sahihi kama mwanamke, lakini una kitu ambacho binafsi na feel, una kitu ambacho mimi binafsi kama mwanamume wa Kiafrika najisikia kuwa nacho. Inawezekana mimi I can go east and west, lakini for me you are the best. I need you to trust me.
Unajua nini? Sio siku nyingi TV wanatangaza audition, hizo drama zako hizo. Zitawafaa sana. Sio mimi.
Diana.
Dennis, unanitusi.
Hapana.
Yaani mpaka mimi nakwambia mimi nataka nikakae naye achangamke. Na ana mtu ana mpenzi wake ndani, basi jua kabisa kuna tatizo. Kwa nini siku zote hizo sijakwambia sijui nikakae naye nimchangamshe sijui nini? Kwa nini namwacha anaishi maisha yake naishi maisha yangu? Lakini mpaka nimekwambia nataka nikamchangamshe, ana mawazo, ana matatizo, ujue kuna matatizo. Kwani mimi unahisi mimi sipendi kukaa na wewe?
Kwa hiyo unahisi mimi sina matatizo? Hata mimi nahitaji kuwa karibu na wewe. Muda mwingi niwe na wewe. Eh? Muda mwingine unalalamikia mimi niko busy. Sasa muda kama huu niko nyumbani, nahitaji nipumzike, nitulie na wewe, tuongee yaliyomo ndani, tujue ni nini na nini na nini. Sasa wewe tena unataka utoke. Mimi kwa hiyo mimi nani ataniliwaza kipindi wewe haupo? Ni nani ataniliwaza?
Una tatizo gani Dennis? Tuna ugomvi mimi na wewe? Yule mimi ni dada yangu. Kwa hiyo ninapopata matatizo sawa nimepata mimi na lazima mimi ni play part yangu kama yule dada yangu. Sasa wewe nakwambia naenda narudi tu, yani ushaanza hivyo. Acha hizo sasa. Sasa mtoto ndugu yako anapata matatizo anashindwa kumsaidia kuuliza na kaa na mwanaume ndani.
Okay.
Nimekwambia naenda narudi. Kwa nimekwambia naenda kukaa huko kila siku.
Sawa. Nenda basi. Nenda tena, nenda sasa hivi. Hata usije ukachelewa.
Kwa unanifukuza.
Nenda. Si unataka kwenda? Nenda. Na naona ushajiandaa kabisa. Nenda. Na umeshajiandaa? Nenda.
Sasa mbona una panic?
Wewe nenda.
Naendaje sasa kwa staili hiyo? Sasa Unaenda wapi Dennis? Sasa Dennis unaenda wapi? Tunaongea tu taratibu lakini una nini jamani?
Nenda.
Nimefurahi kukuona.
Hata mimi nafurahi kukuona Bill, ni muda mrefu kwa kweli.
Yeah, sure. Nikasema nikutafute na tuweze kuwasiliana hivi kwa sababu ya jambo moja nikawa nimefikiria kwa upande wako.
Ndio.
Linaweza likawa lina faida ambapo itakuongezea wewe nafasi nzuri kwenye maisha yako. Najua sasa umebadilika, sio Sasha yule wa miaka kadhaa iliyopita.
Yaani nimebadilika vibaya sana. Yaani yale ya nyuma ambayo kupo nafahamu, yote sifanyi saizi. Unajua maisha yanaenda, alafu pia maisha sometimes yanakufunza eh?
Sure.
Kile ambacho ulikifanya sometimes inakuwa ni lesson kwako. Kwa hiyo sidhani kama nitaweza kuyarudia yale maisha ya kipindi kile.
Yeah, ni kweli.
Nimebadilika, hata wewe unaonekana umebadilika saizi.
Of course, sasa hizi ni Bill mtu mzima.
Kale kadude kako, kale kakapu, yaani umechange sana. Yeah.
Yeah, unajua kuna muda inafikia hatua au tuseme umri unapokuwa unavyozidi kukua, kuna mambo mengine unabidi uachane nayo. Ya, kwa hata kwa nafasi ambayo saizi niliyokuwa nayo tena sio Bill wa miaka kadhaa iliyopita, ni Bill mpya.
Yeah. Nakuona.
Okay, sasa sorry Sasha, nimejaribu kukucheki hivi nikasema tukutane, huenda kuna kitu ambacho kitakuongezea kwenye nafasi yako.
Ndio.
Nilikuwa nimefikiria kwamba kuna biashara fulani hivi mimi niko nafanya, na hii biashara inataka watu au tuseme mtu ambaye anaweza kuwa mwaminifu katika hiyo biashara. Lakini nikajaribu kukufikiria na kukuona wewe ambavyo ulivyo, nikasema nikikutafuta naweza nikakushirikisha, inaweza ikakuletea mambo fulani kwa upande wako yakawa mazuri pia.
Kwa hiyo umeona nije nikae tu sebuleni kwako, wewe ndo unasikia raha ndugu yangu.
Jamani mpenzi.
Muda wote, yani muda wote ule, yani umeniambia tangulia, yani ndo saizi yani. 20 minutes afu yangu nimekaa hapa. Sio poa lakini.
Samahani mpenzi. Nilikuwa naongea na simu. Nilikuwa naongea na dada yangu. Naomba unisamehe.
Sawa basi tuje tuondoke.
Sawa. Lakini naomba tuongee vitu vichache tu.
Ah, nakusikiliza.
Usichukie.
Usiweze kuchukia, nakusikiliza, nimeshakaa hapa.
Maana nimeshaanza kukuuzi. Umekaa muda mrefu.
Ah, kuniuzi umeniuzi. Siwezi kusema nijifiche wakati umeniuzi kweli.
Jamani, hata kupretend.
20 minutes kupretend ndio Kiingereza wewe. Unanailisha kwa English.
Sasa mpenzi, usinichoke.
Sasa habari za kuchokwa tena na wapi na wapi? Wewe umeniambia kuna kitu unataka kuniambia, mimi ndo nasikiliza. Umetanguliza usinichoke. Mama, mimi nimewahi kuambia nimekuchoka.
Inaweza ikawa ndo mara ya kwanza.
Ah, hapana, wewe tuongee tu.
Sasa dada yangu amepata shida tena ya pesa.
Pesa.
Naomba tumsaidie.
Mama. Dada yako anataka tena pesa. Ila nilizompa nyingi. Na saizi tena unataka pesa tena. Hatujavuka hata siku kadhaa tena. Wewe dada yako hataki nionane naye, si ndio? Alafu saizi nimekusaidia mara ya kwanza. Ah, niambie tatizo kubwa nini ambalo hiyo pesa nataka nini?
Yaani unajua hadi mimi ananichanganya. Sababu tatizo hasemi, lakini mtu wa kumsaidia ndio mimi tu.
Basi mimi nikwambie kitu kimoja. Ujue kuna muda mwingine wanawake wenyewe wasanii sana. Sikutukani na usanii hajaanza dada yako kwa bahati mbaya au wewe. Usanii ameanza wa bibi.
Ndio maana nimekutafuta, nikasema tukutane, tuzungumze, nikushirikishe.
Labda nikwambie kitu kimoja Mkukila. Mimi siku hizi nimechange as I told you.
Kwamba zile mambo zote nilizokuwa nazifanya huko nyuma sasa hivi sifanyi. Biashara sijui biashara zile ambazo nilikuwa nazifanya kudanga enzi hizo, mimi sasa hivi sifanyi. Nina maisha yangu, sawa? Nina mpenzi wangu, nina kwangu, yani najitegemea, najimudu. Sio nielewe kaka.
Nakuelewa.
Ehe, kwa sasa zile yani sitaki tena zile biashara, sitaki tena kurudi kule nyuma.
Sasa
Yaani nishajifunza.
Sasha, nakuelewa na naelewa hicho ambacho unaniambia.
Labda kama sijapata concept ni biashara gani unazotaka nifanye. Lakini pia mimi yani mwanaume wangu ananihudumia kwa kila kitu. Chochote anachokitaka sikosi. Kwa hata kama ni biashara, yeye ata stand. Nikihitaji mimi kufanya biashara ata stand for it. Sio unaelewa?
Basi mimi nimekuelewa na imani pengine labda katika kuelewa sikumaanisha kwamba wewe biashara zile za zamani. Sema kwa sababu tayari una mtu wako na unaheshimiana naye na tayari kila kitu unafanya naye. So acha tu tuishie hapo, lakini kama itahitajika zaidi mimi nitakutafuta kwa ajili ya mambo mengine.
Nashukuru sana Mkukila. Be blessed.
Okay, tunaweza tukakata hapo kidogo maana nikasema nikuitie pembeni, sikutaka kama mtu asikie hizi biashara.
Ah, okay. Maana ni muda mrefu sasa hivi.
Umeelewa? Bibi na hicho kitu nimejifunza vipi? Kwenye misiba ya kina ya misiba hii, kama unaenda kuna msiba sehemu utakuta bibi analia kabisa.
Yaani wewe unataka tuende
Analia kabisa. Ghafla kajifunga na kikanga chake hapa, anatoka utasikia nje eti nani? Mmeshapika nani huko? Maharage. Maharage mmepika. Wakija wageni mwafikishie hapo mbele. Hapo hapo amenyamaza, anawaambia watu hivyo.
na alikuwa analia.
Alafu akirudi ndani unamsikia tena
Anaendelea.
Acheni mambo yenu bwana. Au hivi. Acheni mambo yenu. Mwambie dada yako sikiliza, mwambie dada yako tuwe serious sasa. Kuna muda mwingine anapenda kutania. Lakini tuwe serious. Hebu ongea na dada yako vizuri. Sawa? Haya mambo ya hela kila siku, hela ngumu hii hapa. Na wewe unajua hela ngumu. Mimi basi juzi nikajua nimemsupport yule dada yako, itafikia sehemu sasa, sehemu fulani anaweza naye sasa akaenda mbele. Ndio maana nilifanya vile. Au tupunguze mahitaji sasa, tuanze kutoa 2020. Ukinipiga kama hivyo na kaka 20,000 najikausha kwa sababu najua kesho atakuja tena.
Alafu mimi naishi.
Ah, sasa si ndio mimi nakuuliza hivyo?
Kama ni hivyo basi na mimi nitafute wa kunisaidia.
Ah, kwa hiyo nataka mzee wa pending. Spare tire.
Sasa wewe hutaki mimi ni nani?
Ndio nauliza unataka spare tire? Kwamba mimi nikitwa. Si ndio?
Sasa nitakula nini? Mimi ni msichana mrembo.
Acha hizo bwana. Wewe najua ni mrembo. Umeona? Lakini kuna kitu kingine ujue, mimi nakaa na akili nafikiria vitu vingine ambavyo usinifikiri sioni. Uliniambia hivi, nahitaji pesa. Usiseme na kusimanga. Nahitaji pesa kwa ajili ya kurekebisha hapa. Nikakugea pesa. Hapa ndo umefanya marekebisho, si ndio? Au nafikiri mimi sifikirii hicho kitu?
Unajua mimi sipendi complication.
Kila sikiliza, wala usiongee hapana bwana. Kwa hilo hapo mimi unanichanganya. Utakachoniambia mimi kwamba nataka kufanya hili, nikikusaidia fanya kile ulichoniambia, unanivunja moyo. Umerudi mara ya pili tena sister, na saizi tena tunarudia mambo hayo hapo. Sasa hilo swala hapo unalifanya lini? Twende basi, twende tuondoke. Na mambo mengine tutaenda kuongelea mbele ya safari. Tumechelewa hata kule tunakwenda.
Lakini tutamsaidia.
Tutaongea kwenye gari. Hapa hatujamaliza.
Sasa mimi ndo naenda hivi hivi hata sija nani.
Ah, bwana we.
Kinyumbani nyumbani.
Kinyumbani sasa, kwani usiku na mimi wewe unataka nani akakuone zaidi yangu?
Ako tukiwa pale nje kusudi na mimi ukitembea una kifaa, sio uanze kuangalia watu wengine.
Ah. Inuka bwana. Twende.
Sina mimi nikavae bwana nipendeze.
Tutabadilisha huko, nitakupitisha dukani wala usio.
Ha?
Darling.
Hey, what's up?
Call my babe.
Mbona you dress like haukai hapa na mimi?
Yeah, yes, you're right. Kuna sehemu naenda.
Where to?
Naenda kwa Lucy.
Your friend.
Namkumbuka.
Yeah.
Shemeji yako pia, right?
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nataka kutoka.
Unaenda?
Levi amenipigia, kuna issue. Unajua biashara zetu tena mama hizi. Ameniambia like niende kuna sehemu tukapige hela hivi. Kwa hiyo then I need to go.
Darling, but mimi nilikuwa nataka unisindikize twende wote. Hatujatoka out muda mrefu.
I know, basi tufanye next time tu. I'll take you.
No, baby, please. Can we go together?
Sikia, nimekwambia naenda kupiga dili la hela.
Hata kama
The way you unavyopenda nini pesa.
najua sawa napenda pesa, lakini please twende wote.
Uh-huh. Just go. Next time I'll take you. Kweli. Let me go nifanye hivyo. Chukua gari, alafu mimi nitampigia Levi atani drive.
Una uhakika unaenda na Levi?
Sure, mpigie simu muulize.
Nitampigia.
Serious kweli.
Kweli?
Just go, babe. Safe. Love you. Oh.
Love you more, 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 more kisses.
Unapendeza, unapendeza. Watch out huko.
Thank you.
Bongo sasa hivi imebadilika.
Hata wewe watch out.
Mimi niko na Levi, what's wrong?
Hata kama nitaibiwa naogopa.
Mimi ndo nitaibiwa sana.
So, let me go.
Just take care. Kama uamini mpigie Levi nimekwambia.
Kweli?
Yeah, umeniwekea nguo kidogo za kujiandaa kuoga.
Nguo gani?
Then I have to go. Sina lazima nivae. You have to kuniandalia chochote.
Darling, Mungu amekupa mikono mizima au unauma mikono?
Like
Kuna tatizo kwa mikono yako maybe?
seriously?
Yeah. Baby, vitu vingine inabidi uvifanye peke yako, okay?
It's okay, no problem.
All right, no problem, right?
Okay, babe. Take care.
Bye, take care too.
You take care, babe.
All right. Kwa dada vipi, unioni au uoni gari au?
Hivi dada, umepita unimwagia maji. Baada ya kuniambia samahani unaniambia mimi si dada vipi?
Nikwambieje samani, hii barabara yako kwa mwenyewe? Hii barabara yako?
Wewe ni ya kwako kupita umwagie maji.
Hii barabara ya kwako mwenyewe nakuuliza. Hauoni kama kuna magari, kuna watu wanapita? Unakaa katikati ya barabara as if kama barabara yako kwa mwenyewe. Wewe vipi?
Hivi nyinyi watu wenye magari mbona huwa mnadharau kiasi hiki?
Sio watu wenye magari au ile wigi lako la 2000 la Kariakoo ndio la kuchanganya?
Dada
Ndio upite barabarani basi utuonyeshe wigi lako. Dada vipi, mjiheshimu.
umenimwagia maji, still unanitukana kuhusu mimi mwenyewe. Mimi nywele zangu na maji zinaingiliana nini hapa?
Nisikilize nikwambie, hii barabara yako ya kwako mwenyewe. Unakaje katikati ya barabara wakati unaona magari yanapita? Nimekupigia honi 2 times. Dada vipi?
Basi samani, basi dada yangu samani.
Umechanganyikiwa? Una stress?
Lakini kumbuka dada, sikiza nikwambie, aliyekupa wewe ndo ameninyima mimi.
Stress huko nyumbani kwako. I don't care. Yaani sijali, yani sijali kuhusu hilo. Na alokupa miguu ndo amekwambia utembee barabarani ukae katikati ya barabara, right?
Sawa bwana dada.
Unataka nikulipe? Shilingi ngapi unataka?
Basi dada, wala hapana, asante. Mimi nalizika na unyonge wangu hivi hivi. Nashukuru sana dadangu. Mungu akubariki. Huko unapoenda huko kabarikiwe sana.
Mind your own business.
Lakini wewe mwanamke, wewe hutaki kunifanyia mimi hivi, hata kama uko kwenye sehemu nzuri kama mimi sijapenda kuwa hivi.
Unataka nini nimekuuliza?
Basi dada, asante.
Unataka nini? Hela.
Basi dada yangu, nisamee mimi, nisamee mimi nimekosa.
Shilingi ngapi? Siku nyingine jiangalie.
Aliyempangisha hii Shakila hii nyumba ni unamfahamu?
Hivi unakumbuka tulivyokuwa States, kuna siku nilikwambia kwamba na ndugu yangu anakaa huko Tanzania tulimwacha. Do you remember?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili,